Soka la Afrika limeitika. Hii ilikuwa ni huduma ya ziada kutoka kampuni ya mawasiliano nchini Tanzania Tigo, ambapo kupitia namba 15670 ujumbe uliandikwa wa soka na ukatumwa kupitia namba hiyo, watu wakashiriki, wengi wakapata zawadi zao, ambapo kwa siku mshindi alikuwa anapata kiasi cha shilingi 50,000, kwa wiki alikuwa anapata kiasi cha shilingi 200,000. Lakini vile vile katika michuano ya AFCON 2023 iliyofanyika 2024 kule Cote d'Ivoire, Ivory Coast, walipelekwa watu wanne wakashuhudia soka live kabisa kutoka katika viwanja mbalimbali ambavyo vilikuwa vinashirikisha michuano hiyo. Lakini hivi leo kwa Shinyanga hapa, mshindi wa jumla wa kampeni hiyo au draw hiyo ameweza kukabidhiwa hundi ya thamani ya shilingi milioni 10 za Kitanzania, na katika kuonyesha kwamba wanajali wateja wao, amefatwa hadi nyumbani. Haikujalisha barabara zilikuwa hazipitiki, haikujalisha hali ya hewa, mteja amefuatwa kwa sababu mteja ni mfalme, na kuweza kukabidhiwa hundi ya kitita hicho. Kuna mengi sana ya kuweza kuyajua kupitia kile kilichotokea na namna ambavyo familia kwa ujumla pia imepokea ushindi huu. Twenzetu.
Kwa majina naitwa Noeli Rafael Baniga, ni mtoto wa mshindi ambaye ni babangu mzazi. Kiukweli hili jambo tumelipokea kwa furaha na tunamshukuru Mungu, na hichi kiasi ambacho babangu ameenda kushinda kitatusaidia kwenye matumizi hapa nyumbani, maana kuna wadogo zangu bado wapo shule, lakini pia hii hela itaendelea kutusaidia katika taratibu za hapa nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana Soka Afrika, tunashukuru sana Tigo, tunashukuru sana kwa ushindi huu. Asanteni.
Kwa jina naitwa Rafaeli Songelaeli. Kwa kweli nimefurahi sana kwa zawadi hii au kwa ushindi huu. Nilianza kupata meseji za soka la Afrika wakati karibu yanaanza yale mashindano yaliyofanyika Ivory Coast ya AFCON. Hasa ikawa yanakuja maswali na yajibu yale maswali. Jinsi unavyokuwa mwepesi katika kujibu maswali ndio anakuletea maswali zaidi. Kwa hiyo nijitahidi sana kujibu maswali kwa sababu kwa kweli maswali mengi ni vitu ambavyo vya soka na vifahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwangu mimi kupata pointi nyingi kwa sababu kila swali unalojibu kwa usahihi unapata pointi. Kwa hiyo ni kwamba kila la leo nilikuwa napata pointi za kutosha, iwe ni muda wa kazi au muda wa jioni. Hasa muda wa jioni umeshatoka hata kazini na nini. Kwa hiyo ni kwamba unacheza mpaka muda unaoweza, sababu naweza kusema so kucheza mpaka hata asubuhi. Kwa hiyo ni kwamba na bahati nzuri mashindano yale yalipoanza yalikuwa yanaanza mechi zingine saa 4 sio saa 5, kwa hiyo mnaenda mpaka saa 7. Kwa hiyo nilikuwa natumia nafasi hiyo vile vile katika kucheza au kujibu maswali, kujiongezea pointi, na ndio kufikia hatua kiasi kwamba nikashinda hizo pointi za kutosha. Kwa kweli nimefurahi na kweli najisikia vizuri, na kwa kweli niwahamasishe tu na wengine kushiriki mashindano yote, au ni kwamba nani yote yanayojitokeza, bahati nasibu zote zinazojitokeza kwenye Tigo, iwe ni ya soka au ya taratibu zingine ambazo wanakuwa wametoa matangazo ni yahusiana na nini, kama promotion, shiriki kwa wingi iwezekanavyo ili kuweza kupata ushindi kama mimi nilivyopata ushindi.
Lakini naomba nitumie fursa hii kuambia wateja wetu kwamba promotion bado inaendelea na imeboreshwa zaidi kwa kuwa kwa sasa hivi tutakuwa tunapata washindi, tutakuwa tuna mshindi wa kila siku ambaye atakuwa anajipatia shilingi 100,000, lakini pia tutakuwa tunafanya draw ya mshindi wa wiki ambaye atakuwa anajishindia shilingi 500,000, na kila mwezi tutakuwa na mshindi anayejinyakulia shilingi 1,000,000. Utaratibu ni ule ule, mteja ataingia kwenye uwanja wake wa kuandika message na ataandika kwa herufi kubwa neno soka, soka ya Kiswahili, na atatuma kwenda namba 15670, na basi atakuwa anajibu maswali kulingana na atakavyokuwa anapatia, atakuwa anajiongezea point ambazo zinaweza zikamwezesha kuwa mshindi.
Kuna watu ambao wamekuwa wakipata jumbe kama hizi, wanaona kama ni scam, wanaona kama ni kitu ambacho hakina uhalisia. Unawaambia nini?
Naam, nashukuru. Nadhani kwa tukio hili la leo lililofanyika hapa mtaani Mwadui ni ushuhuda kwamba hakuna hiyo umesema scam, hakuna utapeli wa aina yoyote. Na hii Tunasisitiza na kuendelea kuwaasa wateja wetu kwamba usitume pesa au katika promotion zetu zote washindi wanapopatikana huwa hatukwambii kwamba tuma pesa ili tukutumie pesa yako. Nafikiri mmeweza kushuhudia hapa mshindi wetu Bwana ndugu Rafaeli, tumemfuata nyumbani kwake na ninyi ni mashuhuda, hajatoa hata mia kwa mtu yoyote na pesa yake amepata kikamilifu. Nitoe rai kwa wateja waendelee kucheza promotion hizi, zipo kwa ajili yao.
Safari ya kupeleka furaha katika familia ya Rafael Songalaeli, mkazi wa mtaa wa Mwadui katika manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, ilianzia hapa ambapo safari hii ilitoka katika ofisi hizi za Tigo katika mkoa wa Shinyanga, na tulipofika pale, kama ambavyo umeweza kushuhudia, zawadi iliweza kutoka kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania ambazo ilikuwa ni rahisi tu kupatikana kwenda kwake alipoingia katika uwanja wa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, akaandika neno soka na kisha kwenda namba 15670, na baada ya hapo akaendelea kushiriki kwa kucheza na hatimaye akaibuka kuwa mshindi wa jumla ambaye ameweza kujikusanyia kiasi cha shilingi milioni 10, na kama ulivyoweza kuona hundi imeweza kukabidhiwa kwake na mambo yamekwenda fresh kabisa. Kutoka hapa katika ofisi za Tigo mkoa wa Shinyanga, mimi naitwa Ibrahim Rojala wa Jambo FM.